Tanzania tumekubali kuingia kwenye demokrasia pana. Unapofika kila baada ya miaka 5 vyama vitashindanishwa tena na kuomba kura za ndio. Kwa hiyo 2025 mlitupa kura nyingi, na leo hii tumekuja tena kuomba kura kwenu, kumpa kura za ndio Mheshimiwa mama yetu, kipenzi chetu, mama anayewajali wa Tanzania, mama anayoleta miradi, lakini mama ni msikivu na mtu makini. Na Chama cha Mapinduzi ndiyo chama kilichokabidhiwa dhamana katika nchi hii. Lakini Profesa Kitila Alexander Mkumbo huyu kidogo ana sifa ambazo hazifanani na maprofesa. Kwanza msikivu, lakini ni mtu ambaye anajishusha, anafikika. Lakini Kitila anawajali sana wana CCM. CCM oye! Bakari Hassan Kimwanga aliomba kura 2020, amefanya mambo mengi sana na Kitila. Sasa kwa sababu hawa watu wanaoomba ridhaa kwa wananchi wapo, ni vizuri nikawapandisha kwenye jukwaa, wakaja wakasema, mkawasikia. Manake hatuwaletei mbuzi kwenye gunia, wapo wenyewe. Tunasema lazima yawepo mafiga matatu. Tunatiki kwa mama, tunatiki kwa Profesa Kitila, tunatiki kwa Bakari Hassani, tunatiki tena kwa nani? Mama Samia. Mitano. Nani kama Mama Samia? Bakari, mwaka 2020 walitupa dhamana, tulisimama hapa tukawaomba, wakaridhia, na yale tuliyoahidi, bahati nzuri Mungu kakujalia umefanya. Na Chama cha Mapinduzi kimefanya tena uteuzi, kimekurudisha wewe tena. Kwa hiyo karibu uwanja wako uzungumze na wananchi, na hawa watu wa Makurumla wanakupenda sana. Karibu sana.
Tunawaomba tarehe 29 mtuamini, lakini mwaka 2020 tulisimama kwenye haya majukwaa, kilio kilikuwa ni kituo cha afya. Leo kwenye kituo cha afya kwa mwaka 2020 tulikuwa tuna labor ward ya kuingia kina mama wawili kwenye kitanda, lakini anaingia ndani kujifungua ni mmoja. Leo tuko mwaka 2025, halmashauri yetu kupitia serikali kuu inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan tumejenga hoja ikaleta shilingi milioni 388. Leo kwa furaha kubwa kabisa jengo la afya la mama na mtoto limekamilika, mwenge umekuja kupruvu, na hapa mpaka ninavyosimama tayari kina mama 16, no, mpaka kufika jana kina mama 26 wamejifungua kwa njia ya operation kupitia kituo chetu cha afya. Achana na wale wanaokwenda kujifungua kwa njia ya kawaida. Na huduma bora iliyokuwa katika kituo chetu cha afya, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunayasema kwa kinywa kipana, tunapokea wagonjwa kutoka Buza, kutoka Mbagala, wakisema ukienda Makurumla ni kama hospitali ya binafsi, kwa maana huduma yake, vitanda vya kisasa na usafi uliokuwa kwenye wodi.
Nani kama CCM? Jambo moja tunawaomba, tunaanza mchaka mchaka wa mwaka 2025 kwenda 2030, huku tukiwa tunawaomba ya kwamba mtuamini ili twende kwa pamoja tukaimarishe sekta ya elimu, ambapo kwa miaka mitano sekta ya elimu tumeitendea haki ndani ya kata yetu. Rais Samia ameleta milioni 160, imejenga madarasa 8 pale sekondari, lakini pia serikali kuu ikatula hiyo ya Rais Samia ikaleta milioni 120. Lila Kitwana Kondo yuko wapi hapa? Ndiyo mwenyekiti wa kamati ya wazazi wa shule ya Karume awali, ndiyo aliyosimamia mchakato. Leo kuna madarasa mapya 5 shule ya msingi Karume, 6. Lakini ukienda Mianzini tumetumia mapato ya ndani, tumefanya ukarabati na kuhuisha madarasa yaliyoonekana hayafai. Na hapa tunaondoka tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Shule yetu ina bajeti ya mwaka 2025-26 ya milioni 153, lengo kwenda kuimarisha miundombinu ya madarasa.
Makurumla, we love you, we need you, and we respect you. 5 years to you. God bless you, Daddy. Do you understand?
I understand and thank you very much. Jambo moja, mwaka 2025 tunawaomba twende tukasimame tukiamini tena Chama cha Mapinduzi. Leo ndani ya miaka mitano yapo tuliyoyafanya mengi. Tumeimarisha vivuko hapa Kilimahewa. Kipo kivuko hapa chini kwa Mohamed Omari kilikufa. Tumetumia rasilimali za mfuko wa jimbo kwenda kufanya ukarabati pale. Lakini vivuko California kule vyote vilikufa. Tumefufua kituo cha polisi ambacho kilikufa. Nani kama CCM? Tunahitaji mtuamini tena miaka mitano, ndugu zangu. Twende tukafanye kazi. Kazi yenyewe ni kwenda kujenga hoja kwa maslahi ya wananchi wa kata ya Makurumla.